إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza napenda kuwahusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kuisahau nafsi yangu katika usia huo. Katika hutuba leo, kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala na taufiki yake, itakuwa imebeba anwani inayosema man yufsidu almujtama, ni nani anayeharibu jamii. Hotuba yetu itakuwa imebeba anwani ya swali hili, ni nani anayeiharibu hii jamii tulionayo? Bila shaka sote tunafahamu ya kwamba sisi tupo katika akhiru zamani, tupo katika zama ambazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizizungumza kwa ubaya, wala hakuzungumza kwa kheri, na alizitabiria zama hizi zitakuta au zitapata mambo mengi mabaya. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amlinde na amkinge asidiriki zama hizi, na vile vile akiwaombea masahaba zake wasidiriki zama hizi. Ni zama ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezisifia kwa watu wengi wa shari na wachache katika watu wa kheri. Hadithi zinazoelezea fitna na misukosuko ya kidini itakayotokea katika akhiru zaman ni hadithi nyingi ambazo sio maudhui yetu. Almuhimu ya kwamba tunatakiwa tufahamu tupo katika zama mbaya, Tupo katika zama ambazo uovu umeenea na munkar umekuwa ni maarufu na maarufu akawa ni munkar, si katika upande wa mambo ya dini wala si katika upande wa mambo ya kijamii. Utaona katika jamii tulionayo watu ambao ni walevi, watu wacheza mipira, wacheza kamari, ndio wanaonekana ni watu wenye maana na wanapewa nguvu na dola, wanapewa sapota na serikali, mataifa mbalimbali yanawaunga mkono watu hao, na yametengenezwa mazingira kuonekana kwamba ni watu ambao wanafaa kuigwa, mpaka ikafikia hatua watu waovu kama hawa ambao dalili za Qur'an na dalili za Sunna zimethibiti sahihi kuthibitisha uovu wao, leo hii wanaitwa ndio vioo vya jamii na watu wanazungumzia habari zao. Vijana wa Kiislamu wanapoteza mida yao kwa ajili ya kuwafuatilia watu wa aina hii. Kinyume chake, watu walioshikamana na dini, walioshikamana na sunna na kuieneza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, yametengenezwa mazingira kwamba ni watu duni, ni watu dhalili, ni watu ambao hawafai kuigwa. Leo imefikia hatua kijana anapochukua maamuzi ya kusoma dini na kuamua kuitumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukaa chini kusoma au kuwasomesha watu dini, huenda wazazi wake wanamwambia, sasa wewe ukisoma dini watarajia utakuwa nani katika hii dunia ya leo? Kana kwamba vile kusoma dini ni sehemu ya kufungua umfunguo wa umaskini katika familia. Sasa tujiulize kwamba huu uharibifu huu na huu ufisadi ambao umefikia katika hatua hii, ni nani anayeuleta na ni nani anayeupatia nguvu? Tutaifungua hutuba yetu na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ameyataja al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim katika sahihi zao kutoka kwa sahaba mtukufu Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, ma min mauludin illa yuladu ala alfitra. Katika baadhi ya riwaya illa yuladu ala almilla, hakuna chenye kuzaliwa chochote. Ma min mauludi, hakuna chochote chenye kuzaliwa, illa yuladu ala alfitra, isipokuwa kinazaliwa katika fitra. Katika baadhi ya riwaya imekuja illa yuladu ala almilla, isipokuwa kinazaliwa katika milla tukufu ya Uislamu. Yoyote anayezaliwa, haijalishi aliyemzaa ni nani, aliyemzaa ni Muislam au aliyemzaa ni kafiri, chochote chenye kuzaliwa kinazaliwa katika fitra salima, katika milla ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake bila kumshirikisha na kitu chochote. Chochote chenye kuzaliwa. Na ndio maana kwa hadithi hii ikawa wanawachuoni wanasema ya kwamba yoyote atakayefariki kabla hajafikia umri wa kubaleghe, huyo ni katika watu wa peponi. Kukawa kuna khilafu kuhusiana na watoto wa kishirikina, watoto wa makafiri. Je, na wao wataingia peponi? Ni watu wa peponi au si katika watu wa peponi? Kwa hoja zenye nguvu kupitia hadithi hii na hadithi nyinginezo kwamba anayefariki akiwa bado ni mtoto mdogo, huyo amefariki katika fitra salima ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaumbia waja wake, nayo ni fitra ya tauhid. Kwa hiyo ataingia peponi. Kwa hiyo hakuna kinachozaliwa isipokuwa kinazaliwa katika fitra ya Uislamu. Kisha Mtume akasema fa abawahu, basi wazazi wake wawili, baba na mama, hawa wazazi wawili hawa, yuhawidanihi, ndiye humfanya yeye kuwa Yahudi, au yunasiranihi, au humfanya yeye kuwa ni mnasara, au yumajisanihi, au humfanya yeye kuwa ni mmajusi. Hii ndiyo hadithi yetu ambayo tunaifungua katika hutuba ya leo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anathibitisha ya kwamba kiumbe kinapozaliwa kinazaliwa kikiwa kipo kisafi, hakina shirki, hakina bid'a, wala hakina maasi. Sasa kuna watu wawili ambao Mtume akawasema hawa watu wawili hawa yuhawidani, ndio watamfanya yule mtoto kuwa ni Myahudi, au yunasirani, au watamfanya huyu mtoto kuwa ni Mnasara, au yumajisani, au watamfanya huyu mtoto kuwa ni Mmajusi. Kwa tunaona ya kwamba kwa kipengele hiki peke yake mtu anayemharibu mtoto wa kwanza kabisa ni baba na mama. Wengine watafata hatua ya tatu, hatua ya nne, hatua ya tano, lakini mtu namba moja mharibifu wa mtoto ni baba yake aliyemzaa na mama yake aliyemzaa. Na watoto ndio jamii, na ndio maana tukaweka anwani ya katika hotuba yetu, ni nani anaiharibu hii jamii tulionayo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafafanua kwamba namna kiumbe kinavyoharibiwa, labda huenda watu wakawa hawajaelewa. Akasema hivi, kamathalil bahimati, ni kama vile mfano wa mnyama, mfano wa mnyama, tuntaju bahimatan jamaa, huwa anazaa ngamia, anazaa mnyama aliyekamilika viungo. Kamathalil bahima, ni kama vile mfano wa mnyama, tuntaju bahimatan jamaa, huwa anazaa mnyama aliyekamilika viungo. Mtume akauliza, hal tuhisuna fiha min jad'aa, je, huwa mnaona? Katika baadhi ya riwaya imekuja hal tajiduna fiha min jad'aa, je, huwa mnakuta kwa yule mtoto aliyezaliwa mnyama amekatwa viungo? Ng'ombe, mbuzi, kondoo anapozaliwa huwezi kumkuta ana alama yoyote katika mwili wake, lakini nenda baada ya mwaka mmoja utamkuta amechorwa, utamkuta ameshawekwa chapa, utamkuta amekatwa sikio, ametobolewa, amekatwa mkia. Ni nani anayefanya hili jambo? Anayelifanya hili jambo la kumkata huyu mnyama na kumchorachora na kumpunguza sehemu katika maumbile yake na katika viungo vyake ni yule mwenye yule mnyama. Lakini lau kama huyu mnyama ataachwa kama alivyozaliwa na mama yake, basi hata aishi miaka 100 huwezi kumkuta ana dosari yoyote katika mwili wake wala katika viungo vyake. Hivi ndivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuwekea sisi msingi ya kwamba wazazi wawili ndio wanaombadilisha mtoto, wazazi wawili ndio wanaomtengeneza mtoto. Kwa hiyo haya yote tunayoyaona katika jamii yanayoendelea hivi leo, watoto kuwa ni walevi, kupatikana jamii ya wazinifu, kupatikana jamii ya wacheza kamari, wala riba, watu wanaofanya maasi ya kupita maelezo mpaka inafikia hatua wanajitangaza katika jamii na kujulikana ya kwamba fulani ni mtu wa aina fulani. Huyu fulani hakujizaa peke yake, wala hakuja duniani kabla alipokuja Adam. Hapana, huyu alizaliwa. Sote hapa tumezaliwa, tuna wazazi wetu. Hawa wazazi hawa ndio waliosababisha haya mambo yatokee. Kwa hiyo ukiona vijana wanaleta vurugu mtaani, wale vijana wana wazazi wao. Ukiona vijana wanacheza miziki barabarani na kukata viuno, wale wana wazazi wao. Wazazi wana mchango mkubwa sana kwenye kumharibu mtoto na kwenye kumtengeneza mtoto. Na ndiyo maana Al-Imam Ibn al-Athir rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake An-Nihaya fi Gharib al-Hadithi wal-Athar alipoitaja hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuifafanua akasema hivi, hasa kile kipengele hal tuhisuna fiha min jad'a, hichi kipengele hichi Al-Imam Ibn al-Athir akasema ay maqtu'at al-atraf. Mtume aliposema hal tahisuna fiha min jad'a, maana yake anakusudia Mtume maqtu'at al-atraf, je, mtamkuta huyo mnyama amekatwa kiungo au wahidaha au moja katika hivyo viungo vyake? Hamtokuta mnyama amezaliwa amekatika kiungo. Wa maana alhadith, na maana ya hadithi hii, anna almauluda yuladu ala naw'in min aljibilla, hakika chenye kuzaliwa mtoto anapozaliwa, yulad huzaliwa, ala naw'in min aljibilla, juu ya aina ya umbile la asili. Wahia, na hilo umbile la asili hiyo, fitratullahi ta'ala, ndio lile ile fitra ya Allah, ndio ule uumbaji wa Allah ta'ala, wa kaunuhu mutahayyian liqabuli alhaqi tab'an wa taw'an, na kuwa huyo mtoto namna Allah alivyomuumba, mutahayyian liqabuli alhaqi, ameandaliwa kwa ajili ya kuikubali haki, tab'an wa taw'an, kimaumbile na kiutiifu. Binadamu anapozaliwa moja kwa moja, namna Allah alivyomuumba, anaukubali Uislamu, anaikubali tauhid. Hayo ndio maumbile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaumbia wanadamu. Law khallathu ash-shayatin al-insi wal-jinn, lau kama hatochukuliwa na kubebwa mtoto huyu na mashetani wa kijini na mashetani wa kibinadamu. Kwa hiyo maneno haya ya Ibn al-Athir anafafanua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuumba sisi kututoa katika matumbo ya wazazi wetu, tulikuwa hatufanyi maasi ya aina yoyote, hatufanyi maasi wala hatumwasi Allah, si katika madhambi makubwa wala katika madhambi madogo, wala tulikuwa hatujui kufanya dhambi. Haya madhambi tunayoyafanya haya katika jamii, ni nani aliyetuelekeza na ni nani aliyetufundisha? Ni wale waliotuzaa. Ulianza kufanya jambo fulani, baba yako akakuacha. Ukafanya jambo lingine, baba anakuacha, mama anakuangalia. Mtu kijana anaanza kuwazoea wanawake, mama yake anamwangalia, ndio tayari ishamfunza kwamba hivi unavyofanya ni jambo la sawa sawa. Kwa hiyo maasi yote, hakuna mtu alizaliwa ni mlevi wala mvuta bangi wala mzinifu wala mshirikina wala mtu wa bid'a, hakuna. Haya mambo ameyakuta katika ulimwengu, na nyumba ni kwake au nyumba ni kwao, ndio ikawa sehemu ya kwanza ya maasi haya kukubaliwa. Kisha al-Imam Ibn al-Athiri akasema fadaraba lidhalika al-jam'aa wal-jad'aa mathalan, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapigia mfano katika jambo hilo mnyama aliyezaliwa akiwa amekamilika viungo na yule mnyama ambaye amekatwa viungo. Yani anakusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam anna albahimata tuladu mujtami'ata alkhalqi, hakika ya mnyama huzaliwa akiwa amekamilika maumbile yake, viungo vyake vimekamilika, sawiyat al-atraf, viungo vyake vyote viko sawa sawa, salimatan min aljad'i, ni mwenye kusalimika na kukatwa viungo. Laula ta'arrudu an-nas ilaiha labaqiyat kama wulidat salima, lau kama si watu kujitokeza kwa huyo mnyama na kumkatakata viungo, basi kama alivyozaliwa angebakia mnyama huyo, labaqiyat kama wulidat salima, angebakia kama ambavyo amezaliwa akiwa yuko salama. Kwa hiyo huu ni msingi ambao sisi wazazi ambao tulikuwa ni watoto Sasa hivi tumeshakuwa na familia, tufahamu ya kwamba sisi ndiyo watu wa mwanzo wa kuharibu watu. Kizazi tulichokuwa nacho, wa kwanza kukiharibu ni sisi wazazi wenyewe. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jambo la kutengeneza familia ambalo huanzia katika ndoa, akaweka msisitizo mkubwa sana upande wa mwanamke na akaweka msisitizo mkubwa sana upande wa mwanaume. Katika hadithi ambayo ni mutafaqun alayhi, hadithi ya Abu Huraira, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, tunkahu almar'atu li arba'i, huolewa mwanamke kwa mambo manne. Wanaume wote wanapokwenda kutafuta mwanamke kwa ajili ya kuoa huzingatia mambo manne: limaliha, kwa ajili ya mali yake, walihasabiha, na kwa ajili ya cheo chake, walijamaliha, na kwa ajili ya uzuri wake, walidiniha, na kwa ajili ya dini yake. Hizi ndio sifa nne ambazo watu hukimbilia kwa mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fadhfar bidhati din, mchague mwanamke mwenye dini. Taribat yadaka, itagusa mchanga mikono yako. Akalizungumzia swala la dini, mchague mwanamke mwenye dini. Upande wa mwanaume, katika hadithi ya Abu Huraira, hadithi ambayo ameipokea al-Imam Tirmidhi na al-Imam Ibn Majah, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, idha khataba ilaykum. Katika baadhi ya riwaya imekuja idha atakum, pindi atakapokuijieni nyinyi, pindi atakapochumbia kwenu, man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, yule ambaye mnamridhia dini na tabia muozesheni. Akafunga swala la kupokelewa posa na suala la kumuozesha mtu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akalifunga na vitu viwili tu, suala la dini na suala la tabia. Kisha Mtume akatoa tahadhari akasema, illa tafalu, msipofanya hivyo, ikawa wewe baba na mzazi na mlezi, suala la binti yako kuolewa, dini haina nafasi, kuna vipaumbele vingine uko navyo, sio dini, sio tabia, unaangalia mambo mengine. Mtume akasema hivi, illa tafalu, msipofanya hivyo, takun fitnatun fil ard, itakuwa fitna katika ardhi, wa fasadun arid, na ufisadi wa wazi kabisa. Na hii ndiyo hali ambayo tunaishi nayo hivi sasa. Asilimia kubwa sana ya ndoa zinazofungwa hivi sasa na posa zinazokubaliwa, wakikaa wazazi katika familia na wasimamizi wa familia, umepeleka posa, watu hawaangalii una dini ya sampuli gani, hawaangalii wewe ni mtu wa sunna, wewe ni salafi, wewe ni khurafi, wewe ni mlevi. Watu wataangalia, kwani huyu anafanya kazi gani, serikalini yuko kwenye kitengo gani, ana wadhifa gani katika hii dunia. Wallahi, kuna wazazi wameozesha watoto zao wanaume walevi kwa kuwa tu ule mwanamume ana nyadhifa serikalini, na wakalipuuza jambo la dini. Yakatokea yale yale aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, illa tafalu, msipofanya hivyo, ikawa kwenye swala la kuozesha binti yako huliangalii jambo la dini, una vigezo vyako vingine ndio unavyoviangalia. Mtume ameshazungumza wazi, wama yantiqu anil hawa, na hazungumzi kwa matamanio, ameshazungumza wazi, illa tafalu, msipofanya hivyo, takun fitnatun fil ard, itakuwa fitna katika ardhi. Ndi hii hali ambayo tuko nayo hivi sasa. Hii ndio hali ambayo tuko nayo hivi sasa. Aqulu qawli hadha wa billahi. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ndugu zangu katika imani, tukimalizia hotuba yetu hii ya pili, na ikiwa ni sehemu ya muunganiko wa hotuba ya kwanza, Hotuba ambayo tumeipa anwani kwa njia ya swali, man yufsidu almujtama, ni nani anayeharibu hii jamii tulionayo? Kwa mujibu wa maandiko tuliyoyasoma, tumeona ya kwamba wazazi wana nafasi kubwa sana kwenye kuwaharibu watoto wao, na wana nafasi kubwa sana ya kuwatengeneza watoto wao. Hata wewe ukijiangalia hapo ulipo, hivi ulivyo, ukisoma historia yako utaona ya kwamba wazazi wako wana mchango wa kufanya wewe uwe hivi ulivyo hivi sasa. Na lau kama si wazazi wako na taufiki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, usingekuwa hivyo. Kwa hiyo maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyopigia mfano katika suala la mtoto anapozaliwa, anazaliwa katika fitra na wazazi ndio wanaomharibu huyu mtoto, ni jambo ambalo kila mzazi kwa sasa anatakiwa alitie akilini mwake na afahamu ya kwamba yeye kama mzazi ni sababu ya mtoto wake kuharibika na ni sababu ya mtoto wake kutengemaa. Na tumesoma maandiko kwamba uharibifu huu ulianzia kwenye swala la ndoa, sababu hapo ndipo ambapo watoto wanapatikana, hapo kwenye ndoa. Hapo sisi ni mashahidi katika familia zetu kwamba watu hawaowi katika ule utaratibu ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kautengeneza. Si mabinti kwenye kuchagua waume, wala si wanaume kwenye kuchagua wake. Ule mwongozo alioweka Mtume kwamba tafuta mwanamke mwenye dini, ule mwongozo watu wameuacha. Watu wana vigezo vyao vingine na dini haina nafasi. Na vile vile upande wa wanawake, dini haina nafasi kabisa kwenye kuchagua mume, na hivyo hivyo katika upande wa wazazi. Sasa basi, baada ya kuyazungumza yote haya, ninapenda kuinasihi nafsi yangu na kuwanasihi nyinyi wazazi wenzangu, tufahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametupa sisi watoto atakuja kutuuliza kuhusu hawa watoto katika maswali ambayo hayakwepeki. Ni swali la mzazi kuhusu mtoto wake, lazima tu utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kutokana na nafasi ya mzazi kwa mtoto wake, ikawa matendo anayoyafanya mtoto mzazi anamnufaisha, na vile vile mzazi anamdhuru. Katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoelezea matendo ambayo mtu akifa yataendelea kuhesabiwa kwake kwa kupata madhambi na kupata thawabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, au waladin salih, au mtoto mwema, yad'u lahu, ambaye atakana muombea dua huyo mzazi wake. Kinyume chake, ukizaa mtoto muovu una fungu lako la dhambi, fungu utakuwa nalo tu. Kwa nini wewe unufaike kwa mtoto wako kuwa mwema na usipate madhambi kwa mtoto wako kuwa ni muovu? Lazima utapata fungu lako. Kwa hiyo jambo la kupewa mtoto na Allah subhanahu wa ta'ala si jambo jepesi. Lau kama mtu anaweza akakaa akatafakari kwa makini na jamii tuliyokuwa nayo hivi sasa, uharibifu ulioenea katika jamii, anaweza akapunguza kuomba dua Allah kumjalia watoto kwa namna jamii ilivyoharibika. Sasa namalizia hotuba yangu kwa kukumbusha maswali ambayo mara kwa mara ninapozungumza na wazazi huwa maswali haya ninayouliza. Swali la kwanza, wewe ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia una mtoto hivi sasa, mtoto wako unataka awe nani katika hii dunia? Wewe mtoto wako unataka awe nani katika hii dunia? Kuna watu hawajui mpaka wa leo watoto zao wanataka wawe kina nani. Kwa hiyo mtoto anapelekwa na namna ulimwengu unavyokwenda. Mtu ana watoto 6, ana watoto 7, wa kike na wa kiume. Ukimuuliza, hawa watoto wako hawa una mpango gani na hawa watoto? Hana. Si wanaosoma dini, si wanaosoma dunia.
Sasa hili swali hili ni swali muhimu sana, na mimi mara kwa mara nawazungumza na wazazi. Wewe mtoto wako ambaye Allah amekupa, wamemwandaa kuwa nani katika hii dunia? Isije kawa mtoto wako ni katika watu ambao watakuja kuwa ni wahamasishaji wa kunywa pombe. Kuna wazazi wana hasara, watoto zao ndio wahamasishaji wa kula riba, watoto zao ndio wahamasishaji wa ngono, watoto zao ndio wahamasishaji wa kamari, watoto zao ndio mawakala wa wanawake kujiuza. Wana uharibifu wa hali ya juu. Mtoto wako wewe katika hii dunia ya leo, umetaka mtoto wako awe nani? Hilo ni swali muhimu sana wazazi kujiuliza na kutafuta jawabu mapema. Lakini swali la pili nalikariri tena, hivyo ambavyo wewe umetaka mtoto wako awe, hivyo ambavyo umetaka mtoto wako awe, ni kwa nini umeamua mtoto wako awe hivyo? Mimi ninafahamu ya kwamba wazazi wengi wamewekeza katika dunia, wengi wamewekeza katika dunia, wanapoteza mamilioni ya pesa kwa ajili ya kuhakikisha watoto wao wanapata maisha ya kidunia. Lakini hakuna mzazi, na kama wapo ni wachache sana, anakaa anatafakari, mtoto wangu ni namna gani atamwabudu Mola wake. Na ndio maana leo hii tukiwasimamisha wazazi ambao watoto zao wana miaka 18, 15, 17, wa kike na wa kiume, wazazi 10, ni yupi katika nyinyi wazazi mtoto wako amehifadhi Qur'an? Hakuna. Na kama wapo basi ni mzazi mmoja au wazazi wawili. Leo ni wazazi wangapi wanapokaa katika jamii wanajifakharisha, mtoto wangu mimi yuko university, mtoto wangu amepata A, mtoto wangu mimi hivi sasa yuko Uingereza, mtoto wangu yuko Marekani. Anafanya nini? Si kuna baadhi ya wazazi watoto zao ni mashoga huko Marekani wako, na wanapata pesa kupitia watoto zao, wanafanya biashara ya ushoga, na anaonekana mzazi amefanikiwa, kajengewa nyumba nzuri, kaletewa gari na mtoto wake, lakini mtoto wake ni shoga huko Ulaya, mtoto wake ni shoga, kaolewa na wanaume wenzake. Hii ni hasara. Sasa hivyo ambavyo ulivyoamua mtoto wako awe, ni kwa nini umeamua mtoto wako awe hivyo? Lakini swali la mwisho, wewe kama mzazi, mpaka sasa kwa mabinti zako ulionao na vijana wako ulionao mabarobaro, ni ipi salama ya dini upande wa watoto wako? Watoto wako usalama wao wa dini ukoje? Wewe kama mzazi umeweka mkakati gani wa kuhakikisha ya kwamba watoto zangu wanasalimika na hii ulimwengu ambao tuliokuwa nao? Yaqub alayhi salam alipokaribia kufa aliwaita watoto zake akawaambia, ma ta'buduna min ba'di, watoto wangu ni kitu gani mtaabudu baada yangu mimi? Mimi nakaribia kufa, sishakuwa mzee, mimi nikifa mtaabudu nyinyi watoto wangu. Kwa kuwa aliwalea watoto katika malezi ya tauhid, walimwambia na'budu ilahak wa ilaha abaik Ibrahim wa Ishaq, tutamwabudu Mola wako wewe na Mola wa wazazi wako. Hii ni athari ya tauhid kwa watoto. Waite watoto zako wewe, sio kuwauliza mtaabudu nini baada yangu mimi. Waulize tu kwamba wanangu, mna mpango gani na dini hii? Dini ya Allah mna mpango gani nayo? Hivi mtoto wangu wewe ambaye hivi sasa yuko university, katika mawazo yako utapokuwa umepata kazi, ni mambo gani ya mwanzo unaweza ukayafanya? Hata kwambia nitanunua gari, nitatengeneza nyumba, nitatafuta mwanamke nioe. Hawezi kukwambia kwamba nitakwenda hija, nikipata pesa kabla sijatengeneza nyumba yangu, kwanza nitatengeneza nyumba ya Allah. Mimi mshahara wangu utaishia kwa ajili ya walimu wa madrasa. Mimi nitahakikisha nikifanya biashara pesa yangu 60%, 40%, asilimia kadhaa lazima iende kwenye dini. Huwezi kupata mtoto wa sampuli hiyo kwa sababu hawakulelewa katika malezi hayo. Allah Allah, wazazi, walezi, Na wasimamizi katika familia, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila chenye kuzaliwa kinazaliwa katika fitra salima. Fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajisanihi, wazazi wawili ndio watakaomfanya mtoto awe ni Myahudi au awe ni Mnasara au awe ni Mmajusi. Kwa hiyo wewe mzazi, maneno haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaweke mbele ya macho yako kila wakati na kila mara, uyatafakari kwamba wewe ni mchango mkubwa wa kuharibu hii jamii, kwa sababu mtoto wako atakapoharibika ataharibu kizazi chote kinachokuja baada ya hapo. Na wewe ni katika watu muhimu sana wa kuitengeneza hii jamii, kwa sababu mtoto wako atakapokuwa ametengenezeka, basi ni sababu ya kutengeneza kizazi kinachokuja baada yake yeye. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill shirka al mushrikin. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.